Mjumbe. Usimchezee chatu. Nishakuelewa. Usimchezee chatu mjumbe. Mimi mtu mwingine.
Kijana.
Ngoja. Wewe sehemu zote unazopiga mimi nazielewa. Mjumbe unapiga sana, unapiga sana, unakamata huku, huku, huku. Hadi kwangu mimi. Ah, mjumbe. Hebu kuwa mpole basi kwanza.
Haya.
Ah, usimchezee chatu mjumbe. Usimshike mkia chatu mjumbe. Nizika bwana. Ah!
Ongea hivyo vijana.
Yaani hata nichoki
Amshikiki nyinyi.
ndio tushikiki, hatukamatiki, lakini wewe umezidi.
Haya.
Umezidi bwana mjumbe bwana.
Haya.
Sawa.
Haina shida.
Hata zangu za kule zitaka.
Oya, yani yote tisa kumi, testa huyo, ukimwona kawamana.
Ah, bwana mjumbe bwana chatu.
Testa huyo, pombe zote anachanganya. Testa huyo, kashavuma sana. Testa huyo, sijui kama tapona. Testa huyo.
Mboki imepoa poa.
Dongo la mwanaume hilo. Dongo la mwanaume hilo.
Ila hizi zile umepika sana mbichi.
Basi nilikuwa najifunza.
Nishukuru matikiti.
Ah, unajua wewe akili una sana. Unajua kwambia akili una mdogo wangu. Unapenda kulopoka sana.
Sasa nakwambia kweli.
Pale nilikuwa nataka niingia lakini sitaka kuingia.
Uliona nini?
Ah, mambo mengi. Sasa leo siku ya mikosi.
Vipi?
Tala mali asili leo.
Eh bwana we.
Hawa.
Kama nakuona.
Ficha kwanza. Jamaa wakaja hivi umepita. Kuna mmoja sasa kama yaani kama ana mataya hapo kuna mtu hapa, hapo mimi niko chini. Kaka kaka mimi naomba Mungu kweli kapita. Na mimi huyo.
Usikamatwe, usikamatwe.
Ah! Hali mbaya sana sasa hivi. Hizi kazi unazozifanya.
Ndio maana wakao umetoka vipele umekungwana na chavi chavi nini? Chavi chavi.
Hawa chafu chafu ndo wasawasa. Ndio wasawasa.
Sema ndio hivyo tunaishi, ni mradi kuishi. Tunapeleka maisha mbele, tunamshukuru Mungu.
Nikwambie kitu mdogo wangu. Katika maisha sasa hivi inabidi uwe mkweli.
Kweli.
Wewe ndio unafanya mpaka tunakula dagaa tena leo.
Hamna, kweli. Alafu mimi nimezunguka.
Wakati tulipanga kabisa leo tule samaki.
Ah, yani nimezunguka kule. Wewe usiniambie nikikosa pale nienda kwa kule chini. Nako nimekosa.
Na siku tena nilikwambia ukipata hela na wewe kidogo na mimi kidogo, tuchange tuweze mjini tukanota nini? Visani sahani vile vitatu vya kulia chakula. Umelingangania sahani la ulisi mpaka leo. Yaani wewe bwana. Kwa sababu umeona lipo basi unaona lipo. Hivi vitu vingine hivi ndio vinafanya tunakosa hela. Kwa sababu ya mambo ya ulisi haya. Sawa, tunalisi na mambo mengine.
Hamna hata imani hizo. Sasa hizi, yani kama hivi umeona hivi. Hii story. Hii sisi tunaendelea kutumia. Tangu enzi hizo, hizi zilikuwa zamani, enzi za kina Nyerere. Wametumia kina babu zetu.
Wenyewe tunataka nazi.
Damu zipo shilingi 1000.
Rema, mambo. Mzima shogangu, nisubiri maana nina ubuyu unaniosha hatari. Wewe nifike gengeni hapa.
Haya, poa.
Gengeni. Naomba nisaidie kitunguu.
Niambie ndugu wangu.
Safi.
Haya, maana ubuyu wenyewe sijui niseme wa unga, sijui niseme wa matunda mama. So nakwambia tena ubuyu wenyewe ndio unatoka unampelekea mwenyewe.
Inamaanisha shogangu mimi uniamini?
Ah, kukuamini na kuamini. Kuna mambo ya kuamini, kuna mambo mengine mama.
Haya nipe basi, mimi nausubiri kwa hamu hapa, ndio maana nimeganda.
Kuhusu huyo kaka yako.
Kakangu mimi tena.
Kwani una kaka ngapi mama?
Haya kakangu kafanya nini?
Kaka kanitokea.
Manake hapo kwanza nicheke. Kwa hiyo unataka kuwa wifi yangu, si ndio hivyo? Au niseme nishapata wifi?
Kwa wifi sio tatizo. Tatizo wifi kapatikana.
Unamuonaje kakangu?
Sasa unasema tu haraka haraka. Kati mimi nimekwambia unisubiri ili mradi nikuombe wewe ushauri kuhusu kaka yako. Maana kaka yako ndio unamjua jinsi alivyo.
Kakangu hana show hizo. Nadhani mwenyewe unamjua miaka yote tuliokaa hapa. Kakangu wewe unashindwa kumjua kweli?
Kaka yako je, atazingatia mahitaji yangu?
Kwani unamuonaje kakangu?
Kuuliza si ujinga mama.
Ya, wewe nawe. Kakangu yani miaka yote inamaanisha umuelewi mambo yake.
Mambo yake sio tatizo udugu. Udugu leo kanitongoza mimi kisha namtongoza mwingine, maana nyie mawifi nyie kujisemea na wenyewe ndugu wa mume. Kila atakayeingia pale wifi yangu huyo, tena ndio.
Sio kwangu mimi ndugu yangu, kama unavyonijua miaka yote. Mimi anayempenda kaka mimi ndio wifi yangu. Ah, leo huyu kesho huyu, kweli? Sio kweli.
Sawa udugu wangu, si unaenda hivi?
Naenda nyumbani, unaona mambo sasa hivi tena.
Ah, twende zetu.
Haya, poa.
Ujue wilaya mzuri sana.
Sikushindi wewe baby.
Kweli. Yaani mimi ningekuonaga tu roho yangu yote inakuwa iko fresh. Sijui umenipa nini Laya. Yaani sijamuona kwa kufananisha naye hapa kijijini. Yaani hata yani ningewa shamba na kuwaza wewe tu. Nashangaa una kwa nini unang'ang'ania kwa ule mzee?
Bwana wewe uniachie mimi.
Kweli.
Sio umeelewa vizuri. Mimi nimekupenda wewe. Acha mbona na yule mzee bwana. Mimi nipo na wewe saizi hapa, tuongelee mambo yetu.
Hapo tu ambapo napopenda mimi. Unajua mimi sitoweza kukusaliti tedhani kwako wewe.
Kweli?
Hey.
Nikwambie kitu. Unajua leo umependeza sana.
Hata nilikotoka kwa ameniambia umependeza, umependeza. Hata wewe kidila chako mwenyewe umependeza.
Kakwambia nani huko njiani? Nani kakwambia hivyo?
Watu wananiambia, rafiki zangu wananiambia umependeza.
Wewe sitaki masiara.
Ah, taleta masiara gani? Mbele ya mtoto mzuri tena mimi na masiara gani na?
Sitaki mtu yote mwingine akutanie zaidi yangu mimi.
Na siwezi kunitania mtu yoyote yule jinsia ya kufanana na wewe zaidi yako wewe.
Hapa ni hili hapa ikosekaniki, njoo hapa nyumbani utanikuta. Haya mambo kwa mazuri mimi nitakucheki baadaye. Haya haya. Laya. Laya. Ulikuwa unafanya nini muda wote mimi nakuita, ulikuwa wapi?
Nilikuwa chooni mume wangu.
Yaani nakaa hapa naita muda wote na ulikuwa chooni. Wanawake wengine nini? Wewe muone kwa twende karibu mimi chakula nini huko.
Sawa.
Yaani ingekuwaje? Yaani mjumbe angenikuta pale. Ila potelea pote, si ndio tushapendana.
Oya we, oya we, Ni yote 9 10. Testa huyo, ukimwona kawamana. Testa huyo, pombe zote anachanganya. Testa huyo, kashavuma sana. Testa huyo, sijui kama tapona.
Ndio muda wako serious bwana.
Testa huyo,
Ah. Unatakiwa changamke, mimi na madili mengi kweli siku ya leo. Yaani leo ndio ukisikia leo napiga hela, leo ndo napiga hela.
Sasa unataka nikimbie.
Ah.
Wewe kila siku maadili, kama niko hai ungekuja, ungeona unachelewa afu unakuja maneno mengi.
Tatizo yaani leo tena mimina. Leo nina testa nyingi sana, mimi ni test vitu vingi sana leo.
Onja mzigo.
Sasa ukinipotezea muda unakuwa unanifelisha.
Vipi? Mm? Vipi? Mhm. Mm.
Hii ya leo mpaka mbele sioni.
Yaani imetoka mbali. Lazima mzigo mzigo. Yaani imetoka mbali. Lazima iwe mzigo uwe nani?
Abduli, leo usinigee buku, niongeze hela nyingine.
Eh. Sasa mimi ndio nilokuwa naye. Sasa mimi yeye nita.
Utaniua. Ngoja nikwambie, nisikize kwa makini kabisa, nisikilize kwa makini.
Mm.
Hii ya leo mpaka mbele sioni.
Mm.
Kama una dumu moja basi yatoke madumu 15.
Mm. Eh. Haya basi baada ya 15 mimi nitaongeza hata kwa 20.
Hapo tu unaweza kawa sawa.
Na wewe inakuwaje hapo?
Mama. Hii ya wapi?
Eh. Yaani imetoka mbali sana eh. Imepanda ndege mpaka imefika hapa. Lazima iwe kali.
Hii ya mimi, hii hata mimi mwenyewe nikate chupa tatu.
Haya basi chukua mzigo huo.
Leta tatu.
Haya. Eh, ila ndo kama hivyo, kama kawaida lete wateja.
Ngoja kwanza.
Mm.
Nitokea wapi huku huku?
Eh?
Huku.
Ah.
Abduli. Natoa roho.
Ndio hivyo bwana, niletee wateja.
Sasa Abduli.
Mm. Eh.
Mzee kishaanza kuwa muoni muoni naye. Muda wote nimekaa hapa.
Janangu. Vipi?
Mzee Ganzi siku hizi.
Tulia, usiwe mkali. Huku nikotoka huku nimetoka kufanya mipango, ndio maana najua sisi watu wa serikali tunakuwa na mambo ya siri. Ndio maana unaona kama nimechelewa kidogo. Ila kuna jambo moja nimekuita, kuna kijana mmoja ananisumbua sana akili. Yaani jana kanizalilisha mno.
Kijana gani ameanza kuzingua tena? Yaani kijana gani anasumbua mtaa huu? Kijana yupi huyo? Mbona mimi sina kodi hizo? Yaani kijana gani huyo?
Kuna kijana mmoja anakatakata kuni anauzia jamii hapa. Anavaga kofia, kuna kofia yake fulani hivi nyeupe hivi ya kunini. Afu mweusi. Ana kama videvu fulani hivi.
Yule mshamba anakatakata kuni polini pale yule anakatakata watu kuni yule.
Huyo huyo. Huyo huyo.
Sasa anakuzingua nini mshamba yule?
Mimi nilimwambia kuhusu masuala ya kibali, akaanza kuniletea lugha zingine ambazo kuzistahiki kuongea na mimi. Na wakati huu alipokuwa akiongea na mimi, alikuwa anajua anaongea na nani, ila alikaja kuniletea maneno fezuri. Wewe acha ndugu yangu. Sasa nimekwambia kuna
Mzee wangu yule mshamba anakuzungua yaani
hebu kuja kwanza mimi nikupatie mistari. Na kijana.
Bonga hapa, wewe nipange vizuri.
Unaona?
Anakuzinguaje mimi nipo alafu nishtui yani uniambii chochote anakuzingua vipi?
La msingi mimi nataka ule umwadhibu ili kusudi apate heshima na adabu, ajue hapa kumbe kijijini kuna watu wengine sio wa kuwachezea.
Au sio? Basi hilo limeisha mzee. Mimi yule namnyoosha. Yule, yaani mshamba yule anakuja na kuzingua familia yangu.
Mharibie. Mimi nielewa.
Sikiliza mzee. Taarifa utazipata. Mimi dakika 0 yani sicheleweshaji.
Au sio? Poa poa basi. Fanya hivyo.
Mimi naingia sasa hivi hapa. Yaani sina siendi kwingine ndo naingia sasa hivi hapa.
kichwa
Huu
Poa basi.
huku
mguu wa kwake.
Poa poa poa.
kijijini kwetu ni pambe, nasikia furani anatoka na mke wa mjumbe, biashara za kiuni, majwa na mipombe, kimona pusha anapita we ujipange. Visa vya mapenzi ni mtihani, mpenda kupendi, kampenda fulani. Oya we, oya we, yani yote 9 10. Testa huyo, ukimwona kawamana. Testa huyo, pombe zote anachanganya. Testa huyo, kashavuma sana. Testa huyo, sijui kama tapona. Testa huyo.
Wewe beach boy.
Vipi baba?
Ah? Shaanza kukuta kuta kuni mbavu basi nyama zinajaa jaa unaanza kuwa mtemi kijijini, si ndio?
Mbona sikuelewi?
Kwa kutafuta sana kodi zako nimezipata wewe.
Mbona sikuelewi? Una tatizo lolote? Unataka kusaidiwa? Una nini kwani?
Kiangalie sura ya kusaidiwa inataka kusaidiwa hii sura.
Wewe.
Na kuza ukiangalia sura anataka kusaidiwa. Eh?
Vimbwanga vituko kila kukicha, kuna mihemko, pasua kichwa huku kijijini kwetu ni pambe. Tasikia furani anatoka na mke wa mjumbe, biashara za kiuni, majwa na mipombe. Kimona pusha anapita, we ujipange. Visa vya mapenzi ni mtihani, mpenda kupendi, kampenda fulani. Oya we, oya we, yani yote tisa kumi. TESTA huyo, ukimwona kawamana. TESTA huyo, pombe zote anachanganya. TESTA huyo, kashavuma sana. TESTA huyo, sijui kama tapona. TESTA huyo. Kimkosa ulabu tamkuta porini, gongwa na isurubu, gumzo kijijini, kisabuku maisha ne karehani, siyo kitu kwake afya jamani. Oh TESTA, huyu TESTA, oh TESTA, naivuruga mitaa. Oh TESTA, huyu TESTA, oh TESTA, amezua balaa.